Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, ninakusalimu kupitia jina la Yesu. Karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Jamii na Maadili. Uko nami mtumishi wa Mungu, naitwa Mchungaji Raxmidas Elias Malamla, na patikana Mwanza, naongoza kanisa la EAGT Ebeneza, liko mtaa wa Buganda, jirani kabisa na uwanja wa ndege. Nikukaribishe kwenye mwendelezo wa somo letu la matumizi ya muda. Leo tutaanza sehemu yetu ya tatu baada ya kuwa tumejifunza sehemu ya kwanza na ya pili. Nikuombe sasa, kama kuna rafiki yako unayemfahamu, mpigie simu, mwambie kipindi kiko hewani, kuna mambo mengi ambayo tutajifunza. Acha niombe na baada ya hapo tuendelee na kile tunachojifunza leo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru. Wewe ni mwema sana na unatupenda. Ninakusihi sasa uonekane kwenye kipindi hiki tunavyoendelea Bwana. Mtazamaji na msikilizaji anayenisikiliza sasa, mpe nguvu ili aweze kuendelea kuwa mtulivu na kutamani kujifunza zaidi. Wewe ni Mungu unatufundisha ili tupate faida. Asante kwa wema wako katika jina la Yesu, amen. Somo letu linabeba kichwa cha somo matumizi ya muda. Sehemu ya kwanza na ya pili nimezungumza kwa mapana sana kuhusiana na matumizi ya muda, na nikasema muda ni rasilimali ambayo imetolewa na Mungu kwa kwetu sisi wanadamu kwa usawa. Kwenye eneo la muda hakuna aliye na upako zaidi ya mwingine, hakuna aliye na muda zaidi ya mwingine, kwa sababu tajiri na maskini sote tunatembelea kwenye huo muda wa saa 24 ambazo Mungu ametujalia kuzipata. Andiko letu la msingi linatoka kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5. Nitarejea hilo andiko kabla ya kukupitisha kwenye maeneo ambayo tulipita sehemu ya kwanza na ya pili. Sura ya 5 mstari wa 15 na wa 16, Biblia inasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkikomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Nataka nirejee tena kwenye hili andiko kuzungumza mambo machache, kwa sababu kuna tofauti kubwa baina ya mtu mmoja na mtu mwingine, namna ambavyo mtu mmoja amefanikiwa na mwingine hajafanikiwa. Tajiri anamiliki vitu vingi lakini yuko kwenye huu muda ambao tunaishi, na mwingine ni fukara kabisa, hana uhakika wa maisha kabisa. Na hata sisi watumishi wa Mungu iko tofauti kubwa ya mtumishi mmoja na mtumishi mwingine. Mwingine anaanza huduma kwa muda mfupi tu, huduma inakuwa na matokeo makubwa mazuri, watu wanafunguliwa, watu ni wengi, wanapokea majibu yao kutoka kwa Bwana. Lakini unakuta mwingine amefanya kazi ya Mungu kwa miaka mingi sana, lakini huduma yake haina mabadiliko. Sasa katika kufanya kwangu utafiti mdogo, niligundua kwamba mafanikio ya mtu yanatokana na uwekezaji wake. Ukiwekeza mtaji mkubwa kwenye jambo lolote unalolifanya, matokeo yake yatakuwa ni makubwa zaidi. Ukiwekeza muda mkubwa utapata matokeo makubwa zaidi. Ukiwekeza ukiwekeza kidogo, matokeo yake yatakuwa ni kidogo sana. Kwa kwenye sehemu yetu ya kwanza tuliangalia mambo mbalimbali kuhusiana na matumizi ya muda. Sasa tuliweza kuangalia vitu mbalimbali, lakini kwenye sehemu ya pili tuliona hatua sita muhimu katika matumizi ya muda. Tuliishia hapo. Niliangalia hatua tatu, na sasa nataka nianzie kwenye ile hatua. Nitazitaja hatua ya kwanza na ya pili, Na ile ya tatu, lakini nitaanzia kipindi cha leo, nitaanzia kwenye ile hatua ya tatu. Hatua ya kwanza nilizungumzia uguse mara moja. Kugusa mara moja ni kufanya jambo hadi likamilike, unalifanya mpaka lifike mwisho. Watu wengi wanakwama sana kwa sababu anakuwa na vitu vingi alivyovishika kwa wakati mmoja, anafanya hiki, anafanya kile kwa wakati huo huo, lakini matokeo yake, ufanisi au matokeo ya kile anachokifanya yanakuwa hayaonekani. Kwa sababu gani? Anagusa kidogo kidogo na hafanyi kwa ufanisi na kwa ukamilifu. Mwisho wa siku matokeo yake yanakuwa ni hafifu. Sasa tunapojifunza matumizi ya muda, natamani kila mmoja aweze kutumia kila dakika aliyopewa na Mungu, aitumie vizuri ili iweze kumletea matokeo. Na tutaona mambo ambayo Mungu anatufundisha namna ya matumizi ya muda, kwa sababu sisi kiongozi wetu tunayepaswa kujifunza kwake ni Mungu mwenyewe ambaye ndiye muumbaji. Ametupa ufahamu wa kuweza kujua mema na mabaya. Sasa tunapoona kuna mahali hatuendi vizuri, sisi watumishi wa Mungu tunayo dhamana hiyo ya kuhakikisha kwamba tunamsaidia jamii ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Tuliangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 ule mstari wa 40, mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Unaposikia mambo yote ni pamoja na muda. Kila jambo unalolifanya ni lazima litendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Ukikosa utaratibu kwenye kila jambo unalolifanya huwezi kupata matokeo mazuri. Sasa kitendo cha kufanya jambo moja likakamilika, huo ndio utaratibu na huo ndio uzuri. Unaweza ukakimbiza mambo mengi sana, ukakimbiza mambo mengi na mwisho wa siku vyote vikakuacha ulivyokuwa unavikimbiza. Kwa hiyo mtu unapochukua jambo moja unalipa angia muda, unalifanya linakamilika, inamtukuza Mungu sana. Lakini jambo la pili, tengeneza orodha. Hatua ya pili ni kuwa na orodha ya mambo ambayo unataraji kuyafanya. Ukishaandika orodha yako ya mambo, mfano una mambo 6, unayapa muda, kila jambo unalipa muda, kama ni dakika 5, kama ni nusu saa, kama ni masaa, unayagawa masaa 12 ya mchana kwenye mambo hayo ambayo umeandika. Unaandika orodha ya hayo mambo ambayo unayashughulikia, na kila jambo unalipangia muda, kama ni dakika fanya hivi. Kuna mambo ya kujifunza sana. Chukulia labda mpira wa miguu. Mpira wa miguu unachezwa kwa dakika 90 na ili ziweze kukamilika, na ndio maana unaweza ukashangaa mechi fulani imechezwa dakika 100. Kwa kama kuna mtu amefungwa pale atafurahia zimeongeza dakika nyingi. Lakini lengo ninachotaka nizungumzie hapa ni kwamba kwa nini wanaongeza hizo dakika kutoka dakika 90 mpaka dakika 100? Hawana dakika, hawapendi kupoteza dakika hata moja. Maana yake zichezwe dakika 90 kwa ukamilifu. Sasa kwenye kupanga orodha ya mambo yako unayapa muda, unayapangia muda, kama ni dakika 20, kama ni nusu saa, kama ni masaa mawili, na uhakikishe kwamba hayo masaa mawili hayaingiliwi na chochote na unayafanya kikamilifu. Hiyo ndio ilikuwa hatua ya pili. Hatua ya tatu tuliangalia panga muda utakaotumia kwenye kila jukumu. Panga muda utakaotumia kwa kila jukumu. Umeyaorodhesha kama tulivyoona kwenye ile hatua ya pili. Lakini sasa baada ya kuwa umeyaorodhesha, chukua jukumu moja hapo, ulipe muda. Utalifanya kwa dakika ngapi? Utalifanya kwa masaa mangapi? Utalifanya kwa dakika ngapi? Na ufuatilie uhakikishe kwamba zimekamilika au lile jambo limekamilika. Ukikamilisha kabla ya ule muda uliojipangia, basi sawa, unakuwa uko ndani ya muda, lakini usilifanye nje ya muda ambao umejipangia.
Sasa kwenye hii sehemu ya tatu, hapo ndipo tuliishia. Sasa nataka tuangalie maandiko matakatifu kwa Mungu wetu ambaye yeye ndiye muumbaji wetu na yeye ndiye kiongozi wetu anayetufundisha na tunajifunza kwake. Nataka tuangalie kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo hiki tunaona mpangilio wa uumbaji. Hapa tutaangalia siku sita za uumbaji wa Mungu. Nataka unielewe vizuri. Somo hili ni muhimu sana kwa sababu kuna watu wamepoteza kazi. Kuna watu wamepoteza kazi kwa sababu ya kutojua kupangilia mambo na kuyapa muda. Wamepoteza kazi kwa namna gani? Utanielewa kadri tunavyoendelea kujifunza. Wewe ni mfanyakazi, umeajiriwa, mwajiri wako ni serikali au ni mtu binafsi, amekukabidhi hiyo ofisi. Hiyo ofisi ina watu wengine, wengine hawaamini kile unachokiamini wewe. Sasa kwa kutokujua kupangilia muda, huu ni muda wa kazi, huu ni muda wa ibada, huu ni muda wa kuhubiri Injili. Inafika wakati wewe muda wa kazi ndio unaanza kuhubiri Injili. Ni kweli wale watu ambao wanakuzunguka wana haki ya kulisikia neno la Mungu, lakini unawapa habari za Injili au habari njema kwa wakati gani? Ninakuhakikishia kwamba ukianza kuingilia mambo ya kiofisi muda ambao ni wa kazi, watu wanaacha kufanya kazi au wewe unaacha kufanya kazi, unaanza kuhubiri Injili. Hasa hapo unaweza ukashangaa unafukuzwa kazi, uanze kumlaumu Mungu kwamba nimefukuzwa kazi wakati nilikuwa nafanya kazi yake. Ni sawa, ulikuwa unasema habari zake, lakini unazisema habari zake kwa wakati gani na eneo lipi? Sasa kuna mambo ya kujifunza kwa Mungu wetu. Tutaangalia siku sita za Mungu ambazo alizitumia wakati wa kuumba, wa uumbaji wake. Kitabu cha Mwanzo nitasoma hii sura yote kwa sababu ninataka kumfundisha mtu anayenisikiliza na kunitazama namna mambo yanavyopaswa kwenda. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza, tutaanzia hapo. Mstari wa kwanza wa Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Mungu anaanza kuiweka dunia kwenye mpangilio anaoutaka. Anapoanza, anaona dunia imejaa maji, dunia hali haijawa na mpangilio. Roho wa Bwana ametulia juu ya maji. Bwana akaanza kuweka mpangilio. Giza limetawala. Sasa ili aweze kufanya shughuli zake kwa ukamilifu, hatua ya kwanza aliyoanza nayo ni kuhakikisha kwamba dunia inakuwa na mwanga. Akatengeneza mianga miwili, ule mkubwa akauita jua, akalipa mamlaka ya kuangaza mchana, na ule mwanga mdogo akauita mwezi ili uangaze usiku. Sasa akatenga nuru na giza, giza likawa usiku na nuru akaita mchana. Akafanya hivyo siku ya kwanza, siku nzima. Alipomaliza ndipo akaona atulie siku ya kwanza. Tunaona kwamba ikawa jioni.
Inapofika jioni, maana yake muda wa kazi aliyopanga kuifanya kwa jambo hilo la siku moja imekamilika. Na ndio maana ukianzia pale chini utaona anaanza kuzungumzia tukio la siku ya pili. Kwa nini hajafanya matukio ya siku ya pili siku ya kwanza? Ni kwa sababu kila jambo aliliweka kwenye ratiba. Haya mambo alikuwa na uwezo wa kuyafanya Mungu siku moja, yote yakatokea, kwa sababu yeye ndiye muumbaji. Na ilikuwa ni rahisi kwake kwa sababu anatamka vitu vinatokea. Sasa tunajifunza kwa Mungu. Siku ya kwanza anafanya Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja ikawa imekamilika. Amemaliza kazi yake kwa ukamilifu. Maana yake siku nyingine inapoanza, inaanza na tukio jingine ambalo liko kwenye ratiba yake. Mstari wa 6, Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Utaona siku ya kwanza anashughulika na kuweka mianga. Anaweka mianga, anatenga mwanga kwa maana ya nuru, anaita giza, usiku anaita giza, nuru anaita mchana. Anamaliza kazi siku ya kwanza. Siku ya pili anafanya kazi ya kuyatenga maji. Anayatenga maji yaliyo chini yabaki pale pale. Na ndio maana leo unaona kuna bahari, kuna maziwa, kuna mito na mabwawa. Hayo ni maji ambayo yalitengwa yakaambiwa mtulie chini. Lakini maji yaliyoko juu akayatenga yabaki kule juu. Sasa huko juu hilo anga akaita mbingu. Alipomaliza hiyo, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Anamaliza kazi moja moja kwa mpangilio. Na yasoma haya maandiko ili kukuonyesha kwamba inawezekana. Ukifanya jambo kwa ukamilifu, umepanga halafu ukalipa muda ukalifanya, litafanyika na litakamilika. Twende mstari wa 9. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzaao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa hivyo jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Sasa katika mambo yetu sisi wanadamu, kuna mahali tunakwama. Unabeba mambo matano kwa wakati mmoja, unataka uyafanye, na kuhakikisha kwamba utakwama tu, utakwama. Ni lazima kabla ya kufanya mambo upangilie mambo yako, hayo mambo ujue ni mangapi, halafu angalia muda uliokusudia kuyafanya mambo hayo. Inawezekana kabisa ukayafanikisha tena kwa uzuri. Watumishi wa Mungu, Mungu ametuamini, ametuweka duniani ili tumtumikie. Na wakati Yesu anaondoka akasema, sitawaacha ninyi yatima, nami nitamwomba Baba awape msaidizi mwingine atakayekaa nanyi. Kwa hiyo sisi hatuko peke yetu, tunafanya kazi na Mungu kwa usimamizi wa Roho Mtakatifu ambaye ndiye msaidizi Mungu alitupatia. Sasa kinachotofautisha mtumishi mmoja na mtumishi mwingine ni namna ambavyo anatumia muda wake, amepangilia muda wake. Unakutana na Mungu katika maombi kuanzia saa ngapi? Unazungumza nini? Na hata watu wengine huwa ninawaambia watu ninapokuwa ninafundisha maombi. Maombi, watu wengi wanaomba na hawapati majibu. Wanabaki tu kuamini kwamba ipo siku nitapewa. Lakini Biblia inasema aombaye hupewa. Sasa nataka nitoe tu mfano huu. Huyu ni mtu anakwenda kwa Mungu, amebeba ombi la kuombea uchumi, lakini hapo hapo ana ombi la kuombea mchumba, halafu ana ombi Mungu amsaidie masomo yake. Yaani anaomba mchumba, anaombea uchumi, anaombea elimu, anaombea nini, ana mambo saba yote anaingia. Sasa anapoanza kuomba, anaanza, Baba, ninakuja mbele zako, naomba unisaidie ili nipate mchumba. Dakika moja anaenda naombea uchumi, akimaliza naenda hilo. Sasa Mungu anakushangaa. Na ndio maana kwa Yakobo anasema hamna kitu kwa kuwa muombi, na hata mnapoomba muomba vibaya. Sasa watumishi wa Mungu, tunapopangilia mambo yetu, ukipangilia vizuri, ukamwendea Mungu kwa hoja, watu wengi hawapati na hawana uhakika kama wanapata majibu. Wanamwomba Mungu, wengine hawapokei, na hata wale wanaopokea hawana uhakika kama wanapokea majibu kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Hana mahali alipoandika, kwa sababu ukiandika lazima ufuatilie. Nilimwomba Mungu kwa ajili ya mtoto, nina mtoto tayari, unaweka tiki. Huwezi kuendelea kuomba ombi hilo, utabadilisha maombi, unaanza kumshukuru Mungu. Na Mungu wakati mwingine anashangaa, mtu anaomba jambo ambalo tayari lishafanyiwa kazi. Kwa nini? Ni kwa sababu hajapanga muda na akaweka mambo vizuri. Umeona? Lakini unakwenda kwa Mungu kama una siku zako labda 7, unamwomba Mungu. Siku ya kwanza unapangilia vitu vya kuzungumza naye. Mfano tu naweza nikaenda kwenye maombi, labda naombea huduma, sina kitu kingine. Siku ya kwanza ninashughulikia huduma tu. Unamalizana na Mungu kwenye huduma siku hiyo ya kwanza. Siku ya pili ninaanza kuombea familia. Shughulika na familia, wewe, mke wako, watoto wako na kila kitu. Sasa hapo usiingize kitu kingine. Siku ya tatu ombea uchumi wako, maana familia ni tofauti na uchumi pia, lakini uchumi na huduma ni vitu vili tofauti. Sasa ukienda kwa mpangilio huo, Mungu anaenda anakujibu moja baada ya jingine. Tumeona picha hapa ya Mungu wetu. Tulikuwa kwenye siku ya tatu ambapo Mungu anaendelea kuiweka dunia kwenye hali ya mpangilio. Kupitia somo hili, shauku yangu ni kumwona kila mtu anayenisikiliza na kunitazama, baada ya kufuatilia somo hili, urudi kwenye mambo yako. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, angalia mpangilio wa maombi yako. Unamwomba Mungu kwa mpangilio au unafanya shughuli zako kwa mpangilio? Je, kuna mahali ulipoandika? Sasa tutarejea ili tuendelee na mambo mengine ambayo Mungu amekusudia tujifunze kwenye somo hili. Pate breki kidogo kwa ajili ya kusafisha koo ili tuweze kuendelea na somo letu. Barikiwe.
Tumerejea tena mtazamaji wangu na msikilizaji wa Lindi FM ili tuweze kuendelea na hatua yetu ya tatu. Hatua hii nimeizungumza sana sehemu ya pili, na hii sehemu ya tatu naizungumza sana kwa umuhimu wake. Naelewa ni kitu gani ambacho ninakipanda ndani ya moyo wako mtazamaji na msikilizaji wangu, na ni muhimu sana. Tunaendelea kujifunza kwa Mungu kwa sababu yeye ndiye kiongozi wetu. Na hata Yesu alisema kwenye ile Mathayo 11:29 akasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Tunajifunza kwake namna hata ya kuutumia muda wake. Ndio maana ukisoma maandiko vizuri utaona Yesu alitumia muda mrefu wa maandalizi, akafanya kazi kwa muda mfupi, miaka mitatu tu, miaka mitatu na nusu, lakini alifanya kazi iliyotukuka. Hapa tunaangalia uumbaji wa Mungu wa siku sita uliobeba historia yote ya ulimwengu. Unaweza ukashangaa sana matukio makubwa makubwa kama haya Mungu anayafanya kwa muda wa siku sita tu, inakuwa imejaa package, imekamilika. Dunia inakaa kwenye mpangilio ambao tupo hata leo, tunafurahia maisha kwenye hii dunia. Wengine hata hawawazi kuondoka, lakini nataka nikwambie tu kwamba tutaondoka tu kwa sababu Mungu amesema kwamba ni lazima tuondoke hapa, sio kwetu. Sasa tunapoishi hapa duniani ni lazima tukomboe wakati, tujue wazi kwamba tunafanya kazi kwa muda. Kuna wakati tutatakiwa kuondoka. Ni lazima tuache alama ambayo itatutambulisha. Mtumishi wa Mungu Malamla aliishi duniani tena Mwanza, alifanya nini? Ni lazima muda ambao Mungu amenipa ni lazima niutumie vizuri, na hii iondoshe shauku yangu na kusihi mtazamaji na msikilizaji wangu tuende pamoja ili uweze kupata vitu vingi vitakavyokusaidia kwenye kile eneo. Ukiujua namna ya kutumia muda wako vizuri, utafanya mambo makubwa na kila kitu kitakwenda kwa usahihi. Tuangalie mstari wa 14 ambaye ndio unaungana nasi wakati huu tunajifunza matumizi ya muda. Na tuko kwenye hatua zile tatu, hatua sita, tuko kwenye hatua ya tatu muhimu kwenye matumizi ya muda, lakini tuko kwenye kitabu cha Mwanzo. Nitasoma maandiko haya yote ili kila kitu tuweze kuelewa namna ambavyo Mungu aliweza kuiweka dunia kwenye mpangilio. Mstari wa 14, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kuutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Tunaona hapa kuna maeneo Mungu anatengeneza kitu kimoja tu kutokana na ukubwa wa jambo. Lakini hapa siku ya tatu anatengeneza mianga mikubwa. Anagawa ule mkubwa uangaze mchana, ule mdogo uangaze usiku. Na ndio maana leo kuna mbalamwezi inaangaza usiku, lakini mchana kuna jua. Na usiku pia akaongeza na kitu kingine, akaweka nyota. Alipomaliza hivyo vyote, akamaliza hiyo siku ikawa imeisha. Sasa mimi na wewe tunajifunza nini tunaposoma haya maandiko? Kitu gani kinatukwamisha? Mtu mmoja anapiga hatua, lakini mimi nashindwa kupiga hatua. Hapa nazungumza na watu ambao wanamjua Mungu na wengine hawamjui Mungu.
Lakini wako kwenye mfumo wa dunia hii ambayo tunaishi. Swala la muda si kwa Mkristo peke yake. Dini yoyote lazima utumie muda wako vizuri. Mtu yeyote aliyoko katika uso wa dunia hii ni lazima ajue matumizi ya muda. Kwa hiyo Mungu akafanya hivyo, ikawa hivyo, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Tunaona matukio makubwa manne anayafanya Mungu ndani ya siku nne ambayo yameacha alama, yamekuwa ni alama katika dunia hii. Ukizungumzia jua, mwezi na nyota, Bwana anazitengeneza kwa siku moja, hachanganyi vitu vingine. Kwa tuna kazi ya kujifunza kujua mpango wa Mungu. Sisi ametuamini, ametupa akili. Mwanadamu ni tofauti na mnyama. Nilishawahi kusema mahali fulani kwamba Mungu anajivunia sana uumbaji wake sisi wanadamu, kwa sababu tungekuwa kama wanyama tusingekuwa hivi tulivyo. Mnyama unamnunua pale, unamfunga kamba, unampeleka machinjoni, unabeba panga, kisu, unakwenda kumchinja, na wala hasemi kwamba wala hajui chochote. Kwa sisi ambao Mungu ametutengeneza akatupa nafasi ya kutambua huu ni muda gani, napaswa kufanya nini, kwa nini nifanye, tunapaswa kutumia nafasi hiyo kwa uzuri zaidi. Twende mstari wa 20. Mungu akasema maji yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba, narudia, Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kitu na kila kiumbe chenye uhai kiendacho ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukae kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibariki akisema, zaeni mkaongezeke, myajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Tunaona siku tano za uumbaji wa Mungu wenye utukufu. Anayakusanya maji yakae sehemu yake, sehemu moja, na kwenye hayo maji anaumba viumbe ambavyo vinapaswa kuishi ndani ya maji. Lakini akaweka ndege waruke angani, akaweka ndege wengine wanaoweza kuishi nchi kavu na majini, akaumba nyangumi na viumbe mbalimbali, akasema vijaze bahari. Hiyo yote anafanya kwa utukufu wake na anafanya kwa siku husika, tukio muhimu na maalum kwa ajili ya uumbaji wake. Mtazamaji wangu, ni muhimu sana kuyaelewa haya mambo, namna ambavyo unatenda kazi ni muhimu sana. Hata kama wewe ni mfanyakazi kwenye hii ofisi yako, ni lazima uwe na mambo unayoyafanya kwa siku, yaeleweke kwamba siku ya leo ninafanya 1, 2, 3. Usipopanga hivyo, mtu mmoja akasema usipopanga cha kufanya basi umepanga kushindwa. Kwa sababu kushindwa nako ni kupanga pia. Kupanga, unaweza ukapanga kushindwa. Twende mstari wa 24.
Mstari wa 24, Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndiyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Maji yote ya miche, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Huu mstari nimesoma maandiko mengi sana hapa, lakini nataka tuuangalie huu mstari wa 31. Huu ni mstari muhimu sana kwa mtu yeyote anayefanya kazi yake kwa ubora. Ni muhimu sana. Kama huwezi kufanya tathmini na kujipongeza mwenyewe, unasubiri watu wakupongeze. Kwa sababu pongezi, mtu anaweza akupongeze kinafiki. Unafanya vizuri sana rafiki yangu, uko vizuri, alafu akitoka pale anakung'onga. Au ndio wanadamu. Sasa mstari huu anasema hivi, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ukipanga, ukapangilia mambo yako vizuri, ukayafanya kwa usahihi na kwa muda mwafaka kama ulivyopanga, na kuhakikisha kwamba kazi yako itakwenda vizuri, hata wewe mwenyewe utafurahi. Utafurahi kabisa. Utafurahi. Kuna vitu ambavyo tunapaswa kujifunza. Mimi ni mtumishi wa Mungu, na narudia tena kusema, wakati ninafundisha ile sehemu ya kwanza, kuna kipengele ambacho nilikizungumzia na mtu mmoja alinipigia simu kuhusiana na hicho. Nataka nikirudie tena anisikilize vizuri ninamaanisha. Nilisema hivi, ipo haja ya kujifunza kwa mtu aliyefanikiwa. Hakuna namna utafika mbali bila kujifunza kwa mtu aliyefanikiwa. Aliyefanikiwa anaijua njia unayoiendea. Yaani kule ambako wewe hujawahi kufika, yeye alishafika. Ni lazima ukubali kujifunza. Aliyekutangulia amekutangulia tu. Na hata hizi huduma nizungumze na watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu yeyote akikosa mtu mbele yake anayejifunza kwake, huduma ya mtu huyu haiwezi kufika mbali. Mbele yako unamuona nani? Ni kweli unataka mafanikio, mbele yako nani aliyefanikiwa unayejifunza kwake? Iwe ni katika huduma, iwe ni biashara, au jambo lolote zuri unalolifanya. Unatamani, wewe ni mwanafunzi, Unasoma sana. Ni nani anayekupa hamasa ya wewe kusoma? Unataka usome uwe kama nani? Nani unayemtazama mbele yako? Mtu mmoja akauliza swali kwamba kitendo cha kumkalisha mtu kumuuliza swali kwamba umefikaje pale, si nitakuwa nampotezea muda? Anasema, mtumishi wa Mungu, umetuambia tujifunze kwa mtu, lakini unatufundisha tutumie muda vizuri. Huyu ni mtu amepanga ratiba yake kwa siku anafanya hiki na hiki. Kitendo cha mimi kumkalisha na kumuuliza amefikaje pale, si nitakuwa nampotezea muda? Majibu ni haya, nayarudia tena, ni kwamba huwezi kujifunza kwa mtu usiyemjua vizuri, sawa? Na huwezi kupata ushirikiano kwa mtu asiyekufahamu vizuri, kwa sababu atakuona wewe ni mpelelezi. Sasa tafuta mtu ambaye unamfahamu vizuri na yeye anakufahamu vizuri, umuombe muda kwenye muda wake wa ziada, sio muda wake wa kazi. Kitendo cha kumvamia ofisini, ana wateja wake, labda ni mfanyabiashara, yuko ofisini anahudumia watu, ni mchungaji sawa, yuko ofisini siku hiyo anahudumia wagonjwa. Wewe sio mgonjwa, unataka omba ratiba, akupe ratiba yeye mwenyewe kwamba muda fulani nitakuwa na nafasi, njoo, nenda kajifunze kwa huyo mtu, atakueleza. Ukikataa kujifunza utaharibikiwa. Mwanafalsafa mmoja alisema, ukikataa kujifunza utakuwa funza. Na ni kweli, watu wengi ambao wanaamini wanajua kila kitu, mambo yao huwa yanaenda, inafika mahala yanasimama, yanapoteza mwelekeo. Sasa hata kwenye huduma, watumishi wa Mungu, ni lazima tuwe na watu ambao tunawatazama. Ukitaka kuwa bora zaidi kwenye huduma, tumia muda wako mwingi kuwa karibu na Mungu, lakini miongoni katika kwenye ratiba yako hiyo unayopanga, upate muda pia wa kukutana na watumishi wa Mungu, uombe ridhaa yao kwa muda ambao watakuruhusu kwenda kujifunza. Huu muda unaotumia kwenda kujifunza sio kwamba unaupoteza. Na hili nimelifanya kwenye maisha yangu wakati ninaanza huduma. Sikutaka kujifunza kwa kila mtu, nilitaka kujifunza kwa mtu aliyefanikiwa. Kuna wengine nilifika, anakutazama, anakuuliza kwa nini uje kwangu? Nataka kujifunza, sababu uwe na watu ambao wanakuzidi kila kitu ili waweze kukusaidia. Kwa sababu wale ambao wewe unawazidi utaona ni watu waliokwama tu, hutajifunza kwao. Sasa ukitaka kuwa bora zaidi, tafuta mtu ambaye anakuzidi kila kitu. Unaweza ukamzidi elimu, unaweza ukamzidi fedha, lakini ana nguvu ya Mungu inayoweza kuyabadilisha mambo, kuyatoa kwenye ulimwengu wa roho, kuyaleta kwenye uhalisia. Siku moja nikawa nawaambia, nilikuwa nazungumza na vijana mahali fulani, nikasema vijana wengi au warokore wengi wamekuwa na nguvu kubwa ya kuweza kukemea pepo, pepo zinatoka, lakini hiyo nguvu haiwezi kubadilisha maisha yao. Unagundua wazi kwamba hata hiyo nguvu inayotumika kuyatoa mapepo ni kwa sababu Mungu amesimama tu kujitukuza yeye mwenyewe. Sasa hiyo nguvu tunayoitumia kuponya watu, hiyo hiyo nguvu ndio tunaweza kuitumia ikabadilisha historia ya maisha yetu, kututoa kwenye umaskini uliokithiri. Inawezekana, lakini ni lazima ukubali kutumia muda wako vizuri. Tumesoma haya maandiko, uumbaji wa Mungu kwa siku 6 zote. Tunaona wazi kwamba kila jambo analifanya kwa mpangilio, kwa uzuri. Nilisema kwenye kama sio sehemu ya kwanza au ya pili, mtu mmoja ni tajiri sana kule Marekani, anaitwa Elon Musk. Huyu mtu alipoulizwa kwamba mafanikio yake, ili mtu awe na mafanikio kama yeye, awe tajiri kama yeye, namna alivyofanikiwa, anapaswa afanyeje? Yeye majibu yake alisema hivi, huyu mtu asitake kuwa kama mimi, Na hata mimi ninapokuambia ujifunze kwa mtu, usitake kuwa kama yeye. Jifunze njia aliyoipitia kufika mahali alipo, muda wake aliutumiaje. Kila atakachokushauri utaona ukianza kuvifanyia kazi vitaleta matokeo makubwa sana. Yeye anasema hivi, mtu huyu asitake kufanana na mimi, lakini awe yeye kwanza ajikubali. Na mimi ninakubaliana na hilo kwamba ni lazima kwanza ujikubali wewe kama wewe, usiwe kopi ya mtu mwingine. Lakini anasema hivi, awe na uwezo wa kufanya kazi kwa saa 84 kwa wiki. Tuangalie mpangilio wa uumbaji wa Mungu hapa. Mungu anafanya kazi siku ya kwanza, anafanya kazi, anapokuja kusema ikawa akaona ni njema, ni tayari jioni hapa. Utagundua wazi kwamba masaa haya ya hapa katikati aliyatumia kikamilifu. Kwa hiyo unapotaka kuwa mtu mkubwa, unataka kuwa na huduma kubwa, ni lazima uboreshe muda wako wa kukaa na Mungu. Mtu mmoja akaimba wimbo mmoja kwenye Tenzi za Rohoni, naupenda sana. Nataka nikae naye Mungu kwa mazungumzo zaidi. Mazungumzo zaidi ni kule kupata muda wa kutosha kukaa uweponi mwa Bwana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Sasa hili ngoja nizungumze na watumishi wa Mungu wenzangu kwa muda huu nilio nao. Namna ambavyo Mungu anaweza kukutumia kunategemea sana na muda ambao umeutenga kukaa naye. Ndio maana hata huyu ndugu anasema uwe na uwezo wa kufanya kazi masaa 84 kwa wiki. Sasa sisi watumishi wa Mungu, inawezekana kweli Mungu amekuita, ulikuwa na shughuli zako unazifanya, ukakubali kuitikia wito, ukaamua kumfata yeye. Sasa anataka uwe naye wewe na yeye. Hebu muda sasa akija kukudai muda unaokaa naye, ni kweli unatamani kufanikiwa sana, lakini akiangalia muda wako wa kukaa na Mungu ni mdogo. Ni mdogo. Wakati mwingine tujitahidi kuwafundisha watu muda wa kuomba waombe sana, lakini muda wa kazi wafanye kazi sana. Tusije tukatengeneza watu maskini wengi wamejaa ndani ya kanisa, watu wakawa wanaonekana wamejaa ndani ya kanisa, lakini ni watu ambao uchumi wao uko chini sana. Ni kwa sababu tumetoa uhuru muda ambao watu wangekuwa wako kazini, wao labda wana shughuli mbalimbali za kwao tu. Mwingine anakwambia nina maombi, lakini hata anapokwenda kanisani unakuta tu amelala. Sasa tu wawe na ratiba maalum, muda wa kuomba waombe, lakini muda wa kufanya kazi wafanye kazi. Sisi watumishi wa Mungu ni lazima tupate muda wa kukaa na Mungu kwa mazungumzo zaidi. Ukikaa na Mungu kwa utulivu, atakuonyesha njia ambayo unapaswa kuiendea. Atakupa nguvu mpya ambayo unaweza ukasimama mahali pale watu wakafunguliwa. Huwezi ukapata nguvu ya kutosha inayoweza kupindua ulimwengu kama ambavyo kanisa la Matendo ya Mitume watu wanasema walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Huwezi ukapata nguvu ya namna hiyo. Unamwomba Mungu siku ya ibada, unamwomba Mungu unapotaka kulala, unamwomba Mungu unapotaka kusafiri. Kuna wakati unapaswa kukaa na Mungu wewe kama wewe. Wakati mwingine huna hata unachoombea, unakwenda tu mbele za Mungu unamwambia Baba, mimi nimekuja, unipe mwongozo, unataka nifanye nini? Watumishi wa Mungu tukikaa katika hali hiyo, Mungu atatutumia. Nimeona Mungu akiwatumia watu mbalimbali kwa viwango vikubwa sana, hasa wale ambao wana nidhamu ya muda kwenye kazi ya Mungu. Ukikosa nidhamu ya muda kwenye kazi ya Mungu, Mungu atakuona ni mtu wa kawaida. Lakini wewe mtumishi wa Mungu si mtu wa kawaida. Wewe ni mpako mafuta uliyetengwa na Mungu kwa kazi njema, kwa kazi yake na kwa utukufu wake. Utumie vizuri muda uliopewa na Mungu ili upate kitu cha kuwahudumia hawa watu. Unatakiwa kuzama, kupata muda wa kutulia uweponi mwa Bwana. Wakati mwingine huna cha kusema, unakwenda tu mbele za Mungu unamwambia Mungu, mimi ninakupenda, nakupenda, mimi ni nani hata ukanichagua ili niwe mtumishi wako. Unatulia uweponi mwake, anaposhuka anaanza kukupa na vitu vingine ambavyo hukuvitarajia. Kwa hiyo Watumishi wa Mungu wenzangu, naamini kabisa kwamba Mungu amekuamini, amekupa nafasi hiyo. Boresha muda wako wa kukaa na yeye kwa maombi, kutafakari neno na namna ambavyo unajiweka. Wakati mwingine usionekane tu kama mzururaji, watu wakuone kwa matukio maalum. Unapokuwa huna jambo la kufanya, huna haja ya kuzurura zurura mtaani. Kaa katika utulivu, muombe Mungu. Unatoka huko ukisimama madhabahuni, oh, mbingu zinafunguka kwa ajili yako, upako wa kutosha, watu watafunguliwa, watu watabarikiwa. Kila anayefika mahali pale ni mgonjwa, Bwana atamponya, kwa sababu Mungu ni rafiki yako. Unakaa naye muda wa kutosha na yeye amekuridhia, atakutumia kwa viwango. Ndugu msikilizaji na msikilizaji wa Lindi FM na mtazamaji wa Sibuka TV, nimezungumza mambo mengi sana. Nikukumbushe tu kwamba usiache kufuatilia kipindi hiki cha Jamii na Maadili kinachoruka hewani kila siku ya Jumatano saa 5:30 hadi saa 6:30 mchana, na marudio ni Jumamosi saa 6:30 mchana hadi saa 7:30. Sasa kabla sija kuombea, nirudie nikutajie mawasiliano ya kwangu, ili kama kuna jambo lolote katika haya ambayo nimefundisha, una jambo lolote unataka kujifunza au unataka kufahamu zaidi, ili tuweze kuzungumza pamoja. Niko tayari kujibu maswali yako yote. Ukiangalia chini ya runinga yako pale utaona namba za simu zinapita hapo, lakini naomba tu nikutajie mawasiliano ya kwangu. Namba zangu za simu ni 0786 8801 87, 0786 8801 87. Namba nyingine ni 0755 750 749, 0755 750 749. Mimi naitwa Mchungaji Raxmidas Malamla, napatikana jiji la Mwanza, mtaa unaitwa Buganda, ni jirani kabisa na uwanja wa ndege. Nikutakie siku njema, Mungu akubariki. Acha nikuombee kabla ya kukuaga. Baba Mungu, ninakusihi mlinde mtazamaji huyu na msikilizaji wa Lindi FM. Wewe ni Mungu mwaminifu, endelea kuwalinda na kuwatunza, waweze kuendelea kufuatilia kipindi hiki, waendelee kuwa waaminifu katika kutumia muda vizuri. Achilia neema yako kwao, uwalinde, uwatunze, jidhihirishe kwao ukiwategemeza kwa uweza wako mkuu wa Roho Mtakatifu. Kupitia jina zuri la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina. Umebarikiwa na Bwana. Amen.
EAGT.